Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tunazidi kumshukuru Mungu kwa sababu ya tumepata muda mzuri wa kusimama mbele yenu mnaotutazama na kuleta somo letu nani ujumbe huu kwa ajili ya ndugu, rafiki, jirani wote walioko huko Amerika. Tumshukuru Mungu tena kwa sababu imepita muda kabisa sijapata nafasi ya kusimama hapa katika kipindi hichi cha Jumatano yetu kuletea labda mahubiri, labda jumbe. Imepita muda, lakini leo tunazidi kumshukuru Mungu kwa sababu tumepata nafasi hiyo, na ninaamini baada ya jumbe hii pia tutakwenda kujifunza somo fulani. Basi ujumbe ni huu, ilikuwa kama wiki 2 zilizopita huko nyuma ndio nilipata ujumbe huu, na nilipopata ujumbe huu ilikuwa wakati niko nyumbani kwangu. Nilipokuwa nyumbani kwangu, Bwana kaanza kuniambia ya kwamba watu waliotoka Afrika, watu waliotoka Afrika Wabembe wameasi Mungu ingawa wanafanya kazi ya Mungu. Wameasi Mungu ingawa wanafanya kazi ya Mungu. Wabembe kutoka wapi? Afrika. Yaani tulitoka katika makambi ya Nyarugusu wapi na wapi, tukaenda Amerika ama wakaenda Amerika. Sasa Mungu asema wasipomrudia Mungu, wasipomrudia Mungu Wabembe, wasipomrudia Mungu, yani kutubu, watoto wao kule Amerika USA, watoto wao kule Amerika USA, yani watu waliokuwa kule Amerika sasa, wasipomgeukia Mungu sasa, watoto wao kule Amerika watakuwa wavuta bangi, wavuta sigara, wanywaji wa pombe, madawa ya kulevya, na watakufa kwa sababu ya uasi wao, uasi wao. Huyo ndio ujumbe ambao ninawaleteeni wote walio huko Amerika. Lakini acha tusome katika kitabu hiki cha Biblia. Kinatuambia nini? Kinatuambia ya kwamba Isaya 1:18 hadi 20 nasema, aya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Mungu anaita sasa sisi, anaita wote waliomuasi, na uasi wetu unatokana na dhambi tunazozitenda. Dhambi tunazozitenda kila wakati, tunawaza mabaya na kutenda mabaya, tunaofanya mambo ambayo yanamchukiza Mungu. Sasa Mungu anasema njoo tusemezane, hata kama dhambi zako zikiwa nyingi, kuna mahali na anaweza nikasafisha, kuna mahali naweza nikaziondoa na kukuweka kuwa mweupe kama sufu. Kwa hiyo dhambi na matendo wanaoyatenda Amerika ndio uasi wao mbele za Mungu. Japokuwa wako na Biblia, japokuwa wako wanaomba, wanaimba nyimbo za Injili, lakini ni waasi kwa matendo wanayotenda. Kwa lugha nyingine naweza nikasema mimi ya kwamba wanamwabudu Mungu kwa kinywa, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu.
Sasa Isaya ndo akatuambia, njoo aya, njoni tusemezane, asema Bwana, zambi zenu zijapokuwa nyekundu sana kuliko nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo kuna utakaso wa dhambi pale mwanadamu anapongeukia Mungu na kuomba na kutubu na kuomba msamaha kwa Mungu. Akasema zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zambi kwa wingi wao wa makosa zitakuwa kama sufu. Akatwambia 18, kama nkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama nkikubali kwenda kwa Mungu na kusemezana kwa Mungu na kutubu kwa Mungu na kugeuka kwa Mungu, kama nkikubali kugeuka, watu waliokuwa Amerika, kama nkikubali kugeuka, asema Bwana wa majeshi, kama nkikubali kugeuka na kutii neno Mungu Yesu Kristo, anasema ya kwamba mtakula mema ya nchi, mtakula mema ya Amerika, mtakula mema ya mahali ambako mnaishi kwa sababu mnatii. Akasema tena 20, bali kama mkikataa na kuwasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo, kimenena hayo. Aya, Mungu akatugeukia akasema, ninyi ambao mmeonekana mnamwabudu Mungu, lakini matendo, mienendo yenu yako tofauti kabisa na Mungu. Mungu sasa akasema mgeuke na kutii, yani muachane na njia chafu na kutii. Na mnapogeuka na kutii Yesu Kristo na neno lake, mnapobadilika katika tabia zenu, mtakula mema ya nchi, mtakula mema ya nchi. Lakini kama mkigaidi, msipokubaliana na Mungu, Mungu anasema mtakufa kwa upanga. Haya ndiyo maneno asema Bwana. Yeyote mbembe aliyekuwa Amerika na asikilize hili na alifanyie kazi kwa jina la Yesu Kristo.